Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Leo tunaingia kwenye sura nyingine, sura ya 39 kwa utaratibu wa mashaf. Kwa mukhtasari, sura hii iko kama ifuatavyo. Suratu Zumari makkiyatun. Hii ni sura iliyoteremshwa Makka, awamu ya mwanzo ya utume kabla ya hijra. Waqad tahaddathat an aqidati at-tauhid, inazungumzia aqida ya tauhidi, ile itikadi ambayo Waislamu huwa wanaitakidi ya kwamba Mungu ni mmoja, bilishabi na mtiririko mzima wa aya zake unaonyeshea hilo. Hatta latakadu takunu hiya almihwaru arraisi, mpaka inakaribia kuwa sura nzima mada yake kubwa iliyozungumziwa humu ni tauhidi. Hiya almihwaru arraisi lisurati alkarima, mada kuu ni tauhidi kwenye sura hii tukufu. Liannaha aslu liman, kwa sababu tauhidi, kuamini Mungu ni mmoja, ndiyo asli ya imani. Wa asasi alaqidati as-salima, na ndiyo msingi wa itikadi salama. Pana itikadi nyingi duniani, pana imani nyingi duniani, lakini imani ya kweli ni ya la ilaha illa Allah, na ndiyo msingi ulio salama wa mafanikio ya waja.
Wa asli kulli amalin salihin, na chini ya la ilaha illa Allah ndiyo asili ya kusihi kila amali njema. Amali yoyote itakayofanywa nje ya misingi ya la ilaha illa Allah haiwi ni amali inayostahiki kwenda kulipwa siku ya malipo. Ibtadaat suratul karima, imeanza sura hii tukufu bilhadithi anil Qur'ani almu'jiza, almu'jizatul kubra. Ibtadaat suratul, imeanza sura hii bilhadithi anil Qur'ani, kwa kuzungumzia Qur'ani yenyewe. Na hii Qur'ani almu'jizatul kubra ndiyo muujiza mkubwa katika miujiza ya umma huu. Ad-daimatul khalidatu, ni muujiza wa kudumu utakaobaki mpaka kiyama. Qur'an. Muujiza huu mkubwa li Muhammad ibn Abdullah ni muujiza aliyopewa mtume wetu wa mwisho Muhammad ibn Abdullah. Wa amarat rasula bil ikhlasi din, amarat rasula bi ikhlasi din lillahi. Sura hii imemwamrisha mtume aliyepewa kitabu hichi mwenendo wake mzima wa maisha atakayoishi hapa duniani iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tanzihihi jalla wa ala min mushabahati almakhluqin, na ameamrishwa mtume amtakase Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale ambayo viumbe wanamfananisha nayo, wanamdhania tu Mungu yuko kama hivi kama hivi kama huyu. Mtume kaambiwa aje amtakase Allah kutokana na hizo shubahi ambazo viumbe wanamfananisha nazo. Wadhakarat shubhata almushrikina fi ibadatihim lilawthani, pia sura hii ndani yake imetaja shubha za washirikina katika zoezi lao la kuabudia masanamu, watikhadhihim shufaa, na pia pamoja na kwamba wanaabudia masanamu, washirikina walifanya dhana ya kwamba masanamu yao yatakuwa na nguvu ya kuwaombea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Waraddat ala dhalika bidalili alqati', aya za sura hii zimejibu dhana hiyo kwa dalili zinazotosheleza. Thumma dhakarat aladillati walbarahin, thumma dhakarat aladillata walbarahina ala wahdaniyati rabbil alamin. Alafu sura zikataja dalili na ikajenga hoja aya zake ala wahdaniyati rabbi alalamin, dalili na hoja zinazoonyesha ulimwenguni Mungu ni mmoja tu, Mola wa walimwengu wote. Mola ni mmoja fi ibdaihi li khalqi samawati wal ardi, ni mmoja kwa sababu ya kigezo cha kwamba yeye ndiye mvumbuzi wa mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye aliyeivumbua ardhi na vilivyopo ardhini. Wa fi dhahirati llaili wan nahar, na pia dalili nyingine ya kuonyesha Mungu ni mmoja ni yale mabadiliko yanayoendelea ya usiku mchana, usiku mchana. Nidhamu nzima ya ulimwengu inafanana, inaonyesha aliyenadhimu ulimwengu huu ni Mola mmoja. Wa fi taisirihi lishumusi wal aqmar, na pia dalili nyingine inayoonyesha Mungu ni mmoja ni jinsi alivyovitweza viumbe vikubwa vya angani kama majua na miezi. Sheikh katumia lugha ya jamu ashumus badala ya kusema shamsi. Sisi tumezoea jua moja, lakini angani kuna vitu vingi vilivyo kama jua, na miezi pia iko mingi. Inshallah tunaweza tumeshazungumza, lakini tunaweza tukazungumza wakati ukiruhusu. Wa fi khalqi linsani fi atwarin, na pia dalili nyingine ya kuonyesha Mungu ni mmoja ni jinsi alivyowaumba wanadamu kwa namna ile ile inayofanana tangu hao wa mwanzo mpaka utakwisha ulimwengu.
Wanadamu wanaumbwa matumboni kwa mama zao, wakapita hatua zile zile kuanzia manii, damu, nyama, mfupa na kukamilika umbo, alafu wakazaliwa. Fi dhulumati al-arhami, ameumbwa kizani kwenye mfuko wa uzazi wa mama yake, kwenye viza. Hakuna injinia aliyoingia humo akaseti nidhamu, mpangilio wa mishipa, mifupa, utumbo ni nini. Allah mwenyewe kafanya hayo, ni kuonyesha ni mmoja. Ulimwengu mzima watu, wanyama wanaumbwa hivyo hivyo. Wa kulluha, na yote haya tukiyazingatia, barahinun sati'atun ala qudrati llahi wa wahdaniyatihi. Hizi ni hoja zinazokinaisha akili, zinazoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yuko peke yake, hana mwenziwe. Watanawalati suratu, pia sura hii imezungumzia maudhuu al-aqidati, maudhuu ya akida ya waumini au ya Waislamu, biwaduhin wa jalain, biwaduhin wa jalain, imezungumzia kwa uwazi bila ya lugha ya mafumbo, lugha ya wazi inayoeleweka kwamba itikadi wanayopaswa kuitakidi viumbe ni hii. Wakashafat, pia sura hii aya zake zimeweka wazi an mashhadi alkhusrani almubini lilkafarati almujrimina fi dari aljazai. Aya za sura hii zimeweka wazi hasara itakayopatikanwa na watu makafiri ambao wanaishi duniani kwa kufanya makosa, wanafanya sivyo wanavyotakiwa wafanye. Imeelezea hasara watakayoipata kwenye ulimwengu ujao siku ya Kiyama. Haithu, kwa namna ambayo yadhuquna alwana aladhabi, wanaokosea kumjua Mola wao hapa duniani, baada ya kuondoka hapa wataonja namna mbalimbali za adhabu. Wataghshahum dhulalin minan nari, na watafunikwa na vivuli vya moto. Min fawqihim wa min tahtihim, juu moto, chini moto, na pembezoni mwao watakuwa wamezungukwa na moto. Wadhakarat suratu, pia sura hii imetaja mathalan, mfano. Hii sura imepiga mfano, yuwaddihu alfariqu alkabiru, mfano huu unaweka wazi tofauti kubwa baina man yaabudu ilahan wahida, baina ya yule anayemwabudu Mungu mmoja, wa man yaabudu alihatan mutaaddida, na mwenye kuabudu miungu mingi. Kwenye sura hii mumepigwa mfano wa watu wawili au watu wa aina mbili, mtu anayeabudu Mungu mmoja na mtu anayeabudu miungu mingi. Yupi kafanikiwa? Mwenye miungu mingi ndo yuko salama au mwenye Mungu mmoja? Hawa wanaoabudu miungu mingi, miungu yao la tasma'u wala tastajibu. Miungu inaabudiwa lakini haisikii wala haijibu maombi ya wenye kuomba. Pamoja na wingi wao hawana faida yoyote. Wa huwa mathalun, huu ni mfano lilabdi alladhi yamlikuhu shurakau mutakhasimuna, huu ni mfano wa mja anayemilikiwa na miungu mingi isiyoelewana. Mja mmoja anaabudu miungu mingi, lakini miungu yote anayoiabudia haielewani, inazozana, ina nidhamu tofauti. Wal abdu alladhi yamlikuhu sayyidun wahidun, na mja mwingine anamilikiwa na bwana mmoja tu peke yake. Yupi anakuwa yuko salama, yuko safe? Mtu aliyemilikiwa na mabwana wengi, mtumwa aliyemilikiwa na mabwana wengi.
Kama mtumwa kanunuliwa kwa ushirika na mabwana watatu wanne, na mtumwa mwingine kamilikiwa na bwana mmoja tu, yupi anakuwa na raha, ana wepesi, ana nafuu? Ni mfano ambao umo kwenye sura hii. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakarat halat almushrikina an-nafsiyya, sura hii imetaja hali ya washirikina, hali ya kinafsi ya washirikina. Indama yasmauna tauhid Allahi, pale wanaposikia Allah anapwekeshwa. Washirikina wakisikia Mungu ni mmoja, hali yao inakuwaje? Tanqabidu qulubuhum, nyoyo zao huwa zinafumba. Neno hili linawachanganya, wanalichukia kusikia Mungu ni mmoja wakati wao wana miungu mingi. Wa idha sami'u dhikra tawaghit, lakini wanaposikia inatajwa miungu yao mingi tofauti, hashu wa bashu, wanachangamka na wanafurahi. Wanafurahi kusikia sifa za miungu mingi na wanajinyonga, wanakuwa wanyonge wanaposikia sifa za Mungu mmoja. Thumma jaat alayatu, halafu zikaja aya za sura hii taria, yani zimekuja aya mpya fresh, zimekuja na ujumbe mpya nadia, unaowalingania watu wenye akili. Tad'u al-ibada ila al-inabati li rabbihim, ujumbe huu unawalingania waja waelekee kwa Mola wao mlezi aliyewaumba, sio miungu ambayo wao wenyewe wananunua, wanachonga, wanatengeneza. Ndani ya sura hii kuna aya inawataka viumbe sisi tuelekee kwa Mungu mmoja, warujuu ilaihi, na tunatakiwa kama tulikosea, tulipotea au tunapokosea na kupotea, tuwe na tabia ya kurudi kwake kwa toba na istighfari, tujisawazishe ili atuie radhi, atusamehe kabla an yudahimahumul mautu baghtatan, warudi kwa Mola wao haraka kabla mauti hayajawavamia ghafla. Au yufajiuhumul adhabu min haythu la yash'urun, au kabla haijaja ile adhabu ya Allah ya maangamizo ambayo huja ghafla, watu wenyewe huwa hawajatarajia, hawajajitayarisha. Wa hina idhin, na wakati huo likitokezea moja kati ya mawili, aidha mauti au nakama ya Allah, likija moja katika mambo hayo mawili, yatubuna wayandimuna fi waqtin la yanfa'u fihi taubatun wala nadamu. Mauti yakimfika kiumbe au maangamizo yakishuka kuja kwa watu, wakati ule watu wote wenye imani, makafiri, huwa wanatubu na wanajuta. Hata unaosikia wameangamizwa kina kaumu Adi, Thamud, wote wakati adhabu ikishuka, mtu huwa anauona ukweli, anatubu, anamtambua Mungu mmoja, anajuta. Lakini wakati huu mtu atakapokuja kujielewa na akaamua atubu na ajute, la yanfa'u fihi taubatun wala nadamu, kutubu kwake kunakuwa hakuna manufaa yoyote, wala kujuta kwake kunakuwa hakuna manufaa yoyote. Hizo ndo aya zilizomo kwenye sura hii. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bidhikri nafkhatu saiqi, kwa kutaja upulizo wa baragumu ambao ndo utaumaliza ulimwengu. Walio hai watakufa kwa baragumu hilo la kwanza. Thumma nafkhatu alba'thi wan nushuri, alafu litakuja jingine baada ya muda mrefu, litapulizwa baragumu hilo, itakuwa sasa ni la kuwafufua waliokufa na kuwakusanya mahala pamoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Wama yaqubuha min ahwali al-akhirah wa shadaidiha, Na yametajwa mwisho wa sura hii yale ambayo yatafuata hilo baragumu la kiyama, mambo ambayo ni ya akhera yatakayowapa watu vitisho vikubwa na shida nyingi. Hakuna raha kipindi hicho mpaka baada ya hisabu. Raha itapatikanwa kwa wale waliokuwa wema, wamefaulu mtihani wao kwenye kipindi cha maisha ya dunia hii, na wale ambao baada ya hisabu watagundulika au watatiwa hatiani ni wakosa, wataendelea na shida kwa muda ambao hauna mwisho tena. Watahadathat, na pia aya za sura hii zimesimulia an yaumil hashri al-akbar, siku ya mkusanyiko mkubwa ambayo watakusanywa binadamu na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho bila ya kukosekanwa hata mmoja. Wote watasimama mbele ya uwanja, mbele ya Allah kwenye uwanja mmoja. Haithu yusaqu almuttaquna alabraru, siku hiyo watachungwa watu wacha Mungu waliotenda mema, ila aljannati zumara, waelekezwe kwenye pepo makundi kwa makundi. Baada ya hisabu, waliofanikiwa watapewa escorters wa waeskoti kuwapeleka mahala pao peponi. Wayusaqu almujrimuna, na watachungwa waliofanya makosa hapa duniani, alashraru, ambao ni watu wabaya waliotenda shari, ila jahannama zumara, na wao watapewa escorters katika malaika wawaelekeze njia ya kwenda kwenye jahannam makundi kwa makundi. Fi mashhadin hailin yahdhuruhu al-anbiya'u was-siddiquna wash-shuhada'u al-abrar. Haya yatajiri kwenye tokeo linalotisha ilo la kiyama. Watu wakishatoka makaburini wanakusanywa kwenye uwanja mmoja, wanahesabiwa, wanapigiwa tathmini ya amali zao. Waliopatia wanaambiwa hawa waelekezeni mahala pao peponi, na waliokosea wanaambiwa malaika hawa waelekezeni mahala pao motoni. Hiyo siku itakuwa ni siku moja ngumu, inatisha. Katika siku hiyo na mkusanyiko huo mkubwa, watakuwepo manabii, watakuwepo watu walio practice dini yao kwa ukweli, watakuwepo watu mashahidi walokufa kwa ajili ya dini, ambao hawa kwa ujumla watakuwa ni watu wema wenye thamani ya hali ya juu kabisa, daraja bora kabisa. Wote watakuwepo kwenye mashahadi hiyo. Walwujudu kulluhu yatajihu ila rabbihi, ulimwengu na vilivyomo ndani yake siku hiyo vyote vitakuwa vinanyenyekea kwa Mola wake, bilhamdi wa thanai, kwa kumsifu na kumuhimidia. Fi khushu'in wa istislamin, viumbe vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini vitakuwa katika unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mola wao. Kwa ufupi, hayo ndiyo yaliyomo kwenye sura hii kuanzia aya yake ya mwanzo mpaka ya mwisho. At-tasmiyatu, jina. Jina la sura hii sumiyat suratu Zumar, imeitwa suratu Zumar lianna Allah ta'ala dhakara fiha zumratu suadai min ahli aljanna wa zumratu alashqiyai min ahli an-nar. Zumar ni makundi. Baada ya ule mgawanyiko kutakuwa na watu wa kheri na washari. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kuna tapo moja ni la watu wema wataenda peponi, na kuna jengine ni la watu wabaya wataenda motoni. Kwa hiyo zumara ni makundi. Zumratul ashqiyai, kuna kundi la watu waovu, min ahli nari, hili ni kundi la watu wanaostahiki kwenda motoni kwa walioyafanya kwenye dunia hii. Wa zumratu suadai, na kuna kundi la watu wema, Allah atujalie na sisi tuwe humo kwenye wema. Min ahli aljanna, hawa watakuwa ni katika watu wanaostahiki kwenda janna, kwenye maisha ya milele ya fahari yasiyokuwa na mwisho. Ulaika ma'al ijlali wal ikrami, hao wema wataenda zao peponi wakiwa na heshima zote na utukufu. Watakuwa ni watu wageni wa Allah, wanapokewa kwa heshima zote kama anavyopokewa mheshimiwa.
Wa haulai, na hawa wengine waovu, ma'al hawani wasighari, wataelekezwa motoni wakiwa katika udhalilifu na wamepoteza thamani. Hata kama hapa walikuwa waheshimiwa, kule wamepoteza thamani, wanakuwa watu wadogo tu wa kawaida. Hapa lilikuwa tajiri, mfalme mwenye pawa, dunia nzima inamtambua, lakini kule anakuwa hana maana yoyote wala hajulikani, kwa sababu katumia muda wake wa hapa duniani vibaya. Hakuwa na mahusiano na maelewano mazuri na Mola wake aliyemuumba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. Aya ya kwanza ya sura hii imeanza hivyo. Allah amesema huu ni uteremsho wa kitabu. Kitabu hiki kimeteremshwa min Allahil Azizil Hakim, kutoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Ingawaje mpaka leo kuna watu wanasema si maneno ya Mungu, hayana utukufu wowote, lakini mwenye kitabu kakisifia hivyo. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu hiki, kuteremka kwa kitabu hiki, min Allahil Azizil Hakim, aya zake zinatoka kwa Allah mwenye nguvu mwenye hikma. Aya ya pili Allah akasema inna anzalna ilaika alkitaba, ni addressed speech kutoka kwa Allah kumwambia mtume wake, tumekuteremshia kitabu ewe mtume wetu, bilhaqi, tumekuteremshia kitabu hiki kwa haki. Haki ni kinyume na batil. Batil huwa ni kitu kilichokuwa na maana, hakina faida yoyote. Hiki ni kinyume chake. Hichi ni kitabu kipo kwa malengo na kina maana sana. Kwa hiyo tumia maagizo yake uyafanyie kazi, ishi nayo ufanyie kazi kwa vitendo. Faabudillaha mukhlishan lahu ddin. Kwa hivyo wewe uliyepewa kitabu hichi uwe ndo mfano, wengineo wanaotaka mafanikio wakuige wewe. Faabudillaha, ishi maisha ya kumwabudu Allah, kila utendalo iwe ni kwa ajili ya Allah. Mukhlisan lahu ddin, umkhalisie Allah mwenendo wako mzima wa maisha. Chochote katika maisha unachokifanya kifanye chini ya utaratibu wa kuwa kiwe ni ibada. Aridhike Mola wako kwa hicho ulichofanya, na wewe kwa sababu ndo kiongozi, wengineo wanaotaka mafanikio wakuige wewe. Ndo maana imekwenda amri kwake na yeye ndo katumwa kwetu. Kwa hiyo kile anachoelekeza yeye tumuone nacho kwanza. Ndio maana Allah akasema kwenye aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi waumini mna kiigizo kizuri kwa huyu mtume wenu, mtume wa Allah. Lakini mtume huyu anakuwa ni kiigizo kizuri liman kana yarju llaha, kwa yule anayetarajia marejeo mazuri kwa Mola wake. Yule anayesema hakuna Mungu, mambo yote yako hivi hivi tu ya nature, mwache. Anayetaka kuondoka hapa vizuri, arudi salama kwa Mola wake, amuige huyu. Hukupatia kumuiga huyu, we umekosea na hutokuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo anakuwa ni kiigizo kizuri mtume, liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anatarajia kurudi vizuri kwa Allah, wal yawmal akhira, na kwa yule ambaye anatarajia kufaulu siku ya hisabu na malipo. Wa dhakara Allah kathira, na mtume huyu anakuwa ni kiigizo kizuri kwa mtu anayeishi hapa, lakini ndani ya saa 24 moyo wake kauunganisha na Allah, anamkumbuka Allah, anamtaja Allah sana. Mwenye tabia hizi ndo anaweza kumuiga mtume. Alokuwa hana hizi tabia, hazimo kwenye maisha yake, Hawezi kumuiga mtume. Kwa hiyo hatakuwa ni mwenye kupatia kwenye anayoyafanya. Aya ya tatu Allah akasema, ala lillahi dinul khalis. Dini ni mfumo, mwenendo wa maisha. Hapa kila mtu anaishi, na duniani kuna dini nyingi, kuna mifumo mingi, lifestyles mbalimbali. Lakini mtu anayependa kuona kafanikiwa baada ya kuondoka hapa, awe ni mwerevu wa kupanga na kuchagua. Mfumo mzuri wa maisha ni ule ambao kiumbe anajiunganisha na muumba wake, na yote anayoyafanya anayafanya kwa utaratibu wa kutaka radhi za Mola huyo. Ala lillahi dinul khalis, ieleweke kwamba kwa ajili ya Allah ndiyo watu wanatakiwa wauweke mfumo wao safi wa maisha, waishi muda wote kwa kutaka radhi ya Allah na wafanye mambo yao kwa utaratibu ambao yeye Allah anauridhia. Ndio njia pekee ya kumwondoa mtu hapa salama. Ukiishi kimagharibi, ukiishi Kikristo, ukiishi Kiyahudi, ukiishi kipagani, ukaishi kwa mila ya kwenu ya jadi, vinginevyo vyovyote utakavyochagua, kama hujaishi kwa mujibu wa dini umekosea, na yote utakayoyafanya hayawi na thamani ya kustahiki kulipwa, kwa sababu anayefanya siku ya malipo, aliyeiandaa siku ya malipo, anakwenda kuwalipa watu waliomwabudu. Na ibada zinazofanyika zina vigezo vyake. Ukikosea masharti au utaratibu, haziwezi kuwa ni zenye kukubalika. Ala lillahi dinul khalis, dini ya sawasawa ni ile ya mtu anayeishi kwa kufanya mambo yake lillahi, kwa ajili ya Allah. Kama moyoni hayumo, yote unayoyafanya utakuwa huyafanyi ili yeye aridhike, huyafanye kwa utaratibu wake, na yeye anakuona unafanya kivyako, hakushtui, hakuchapi fimbo hapa. We ukikosea ndo unakosea mwenyewe tu, unaharibu mambo yako. Lakini anayetaka kufanikiwa awe ana ikhlasi, afanye mambo yake kwa ajili ya Allah. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, yani maneno yako wazi haya, wala sio ya mafumbo. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, wale watu wanaoishi kwenye dunia hii ya Allah wakajifanyia waola wengine zaidi ya Allah, badala ya Allah. Wakiulizwa kwa nini mnafanya hivi, wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa nini nyie mnachonga masanamu mnayafanya miungu, munaunda vyama na mifumo mnaabudia, munafanya hivi na hivi, mila za jadi za wazee wenu mnaamiliana kwa mila hizo. Kwa nini hamuendi kwenye dini ya Allah? Hivi vitu vitakutoeni vipi kwenye ulimwengu ujao? Wanasema si wenyewe tunajua kwamba masanamu sio miungu, lakini wazee wetu ndo tumekuta wanaabudia haya. Sio wapumbavu, wazee wetu walikuwa wana akili. Tukiabudia masanamu haya au tukiishi kwa mfumo huu, tutapata shafaa kwa hivi tunavyoviabudia mbele ya Allah tukirudi. Kwa hiyo hii ni miungu yetu ya sasa, tuna pay service kwa miungu hii. Tutakaporudi kwa huyo Allah, hii miungu yetu ndo itakuwa waombezi wetu, na hichi tunachokifanya hapa wao ndo watakipa kick, watakipeleka vizuri kwa Allah. Yani lazima mtu apate medium of communication. Naabudu pango langu hili ninayoyafanya hapa pangoni, mzee wa pango hili ndo anayachukua atayapeleka kwa Allah vizuri. Ni ubunifu tu wa watu wanabuni. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, wale watu wanaojifanyia waola vipenzi badala ya Allah. Ukiwauliza kulikoni, ndo nini kufanya hivi, jawabu yao wanasema ma naabuduhum, sisi kwamba tunawazimu, hatuyaabudu haya mawe, hatuliabudu hili pango. Hapa kuna bwana mkubwa. Tunapofanya ibada zetu hizi, bwana mkubwa huyo anatambulika mpaka kwa Allah. Sasa anachukua huyu mambo yetu Anatukurubishia kwa Allah mkurubisho mzuri. Yani mpaka upate wakala au wakili ndo akupelekee mambo yako kwa Allah. Allah anasema wanaofanya hivyo, inna Allaha yahkumu bainahum yawma alqiyama, inna Allaha yahkumu bainahum, hiyo siku ya kukutana nao Allah atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, kwenye yale mambo ambayo duniani walihitilafiana. Na sisi wenyewe hatuishi hitilafu hapa, na kila mwenye lake anamuona mwenzake kakosea. Kukosea kwetu tunakokosoana wenyewe kwa wenyewe, iko siku Allah atatuweka sawa. Yeye ndo anayejua Allah nani kapatia, nani kakosea, nani kafanya vizuri kafuata utaratibu, nani kaacha utaratibu. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah atawahukumu baina yao kwenye yale ambayo walihitilafiana duniani, walitofautiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafarun, Allah hamuongoi, hampeleki kwenye mafanikio, hawezi kuwa kafanikiwa man, mtu yoyote ambaye huwa kadhibun kafar, kaacha ile haki. Tumeambiwa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, kwa hiyo kaacha haki kafata batili, lakini mwenyewe kwenye batili yake anajiona yuko sawa. Allah anasema hamfaulishi, hamfanyi awe kafaulu mtu ambaye kitu real kipo, yeye akafuata fake. Hiki ndo cha haki hakukikubali, kafuata cha uongo. Allah hamfanyii mafanikio. Sawa sawa kama mwenyewe alikuwa anajua kuwa kapotea au hajui kuwa kapotea, maadamu hakupita utaratibu wa sawasawa, hawezi kuwa kafanikiwa. Kadhibun, kashika kitu cha uongo, fake. Kafarun, aliposhika hicho kile cha kweli alipohubiriwa kakikufuru, kakikataa. Hawezi kufanikiwa mtu kama huyo, hata kama nia yake ilikuwa nzuri alipokuwa anafanya mambo yake, lakini madam kakosea kufuata utaratibu, hawezi kufanikiwa. Wanasema wanawachuoni, kullu man akhtaa tariqa dhalla, yoyote aliyeelekezwa njia ya sawasawa halafu hakufanikiwa kuipita njia hiyo, kaikosea, hawezi kufika kulikokusudiwa. Njia ya sawa ni hii. Juhudi ya kutosha imefanyika kufahamishwa mtu njia ya sawasawa, yeye mwenyewe hakuipenda, akashabikia nyinginezo, hawezi kufanikiwa. Atakwenda kakosea, na madam kaenda kakosea, atapelekwa walipo waliokosea kama yeye. Hiyo ndo Suratu Zumar. Inshallah tunaanza kusoma kuanzia aya yake ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim, aya ya kwanza ya sura yetu hiyo. Maana yake hadha alquranu, hii Qurani, tanzilu min Allahi jalla wa ala, ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah mwenye utukufu, na miongoni mwa wenye vyeo wote Allah ndo mwenye cheo cha juu. Kama kuna wafalme, yeye ndo malikul mulki, mfalme wa wafalme wote, maliki nas, mfalme wa watu, na ni mfalme wa wafalme wote. Kama kuna waola aliha wengi, basi yeye kajiita ilahu nas, yeye ndo mola anayestahiki peke yake kuabudiwa na watu wote. Kama kuna wafalme, yeye ndo mfalme. Kama kuna miungu, yeye ndo Mungu sahihi halisi wa kweli. Na kama Kuna waola wanaostahiki ibada, yeye ndo akajiita ilahu nasi. Masala ya ibada anastahiki yeye, kila kitu yeye Allah peke yake ndo anayestahiki. Yeye ndo kaleta instruction zake kwa kupitia aya za kitabu hiki. Kitabu hichi alichopewa mtume wenu huyu, aya zake zinatoka kwa Allah mtukufu, mwenye nguvu na mwenye cheo cha juu. Hadha alquranu, Qurani hii tanzilu min Allahi jalla wa ala, imeteremshwa maelezo yake, aya zake, maneno yake kutoka kwa Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Al-Aziz, yeye ndo mwenye nguvu. Wal-Azizu huwa al-ghalibu alladhi la yughlab, ana nguvu ambazo hakuna yoyote katika ulimwengu huu atakayemshinda. Alqadiru alladhi la yughlabu, ana uwezo wa kila kitu ambaye hashindwi, hashindwi na yoyote, wala hashindwi na muungano wa wote watakaoungana. Yeye atabaki ni mwenye nguvu tu. Ndo aliyeleta maneno haya. Sasa wewe ya dharau, chukua mengine, tumia uone kama yupo unayemkomoa, kama hujikomoi mwenyewe. Katika sifa zake Mola huyu Al-Hakim ni mwenye hikma, alladhi yaf'alu kulla shay'in bihikmatin wa taqdirin wa tadbirin. Kila anachokifanya Allah anakifanya kwa hikma ya hali ya juu. Hivyo alivyofanya yeye ndo sahihi, na hakuna yoyote atakayekuja kumrekebisha akasema angelifanya hivi ndo ingekuwa sahihi zaidi. Hapa kidogo kachemsha. Kila anachokifanya Allah anakifanya kwa hikma ya hali ya juu. Hivyo alivyofanya yeye ndo sahihi, na hakuna namna nyingine itakayokuwa sahihi zaidi kuliko alivyofanya yeye. Anafanya kila kitu kwa hikma wa takdiri, na kwa makadirio ya hali ya juu, wa tadbiri, na huwa anazingatia mno kwa mazingatio makubwa. Kwa hiyo hakosei, haghafiliki, hadhulumu. Aya pili nasema inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Kama inarudia rudia, manake aya ya kwanza ndio nasema tanzilun alkitabi min Allahi alazizi alhakim, ni uteremsho wa kitabu kutoka kwa Allah. Alafu aya pili anamwambia huyo aliyeteremshiwa, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, hichi kitabu tumekuteremshia weye mtume wetu kwa haki. Sio kwamba labda ni kitabu cha porojo tu, sadiki ukipenda, kama hukupenda basi haina tatizo, ukifata usipofata sina ugomvi na we. Hapana, kaleta kwa malengo, kaleta kwa maana maalum, kaleta kwa haki. Kwa hiyo yule anayependa kujisikia kafanikiwa lazima aendane na malengo ya kitabu hichi, akitambue kuwa ni kitabu cha haki, aishi kwa kukithamini na kuyafanyia kazi maelezo yake. Maana yake aya hiyo ya pili, Allah anasema kumwambia mtume wake na kumwambia kila anayesoma maneno haya. Sasa mtume hayupo, lakini si ndo tupo. Kwa hiyo ukisoma hiyo aya ielekeze kwako, ndo unaambiwa weye hivyo. Nahnu anzalna alaika ya Muhammadun alquran alazima, sisi tumekuteremshia ewe Muhammad hii Qur'ani tukufu. Na Muhammad ndo katumwa, alichotumwa atufikishie sisi. Tumekuteremshia hii Qur'ani tukufu mutadhammina alhaqi, imekubaliana, inawafikiana na haki, imeletwa kwa haki. Alladhi la miryata fihi, Qur'ani hii haina shaka ndani yake. Hamna jambo ambalo mtu anaweza akakaa lakini kweli imeelekea. Hamna kitu ambacho kina shaka hata kimoja. Chochote utakachokikuta humo kipokee in positive sense na kifanyie kazi kwa kadiri unavyoweza, chochote utakachokikuta humo. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yametimia maneno ya Mola wako ni ukweli mtupu uliozungumzwa kwenye maneno ya kitabu hiki. Na upande wa sharia ni uadilifu mtupu sharia zilizowekwa kwenye kitabu hiki. La mubaddila likalimati, hakuna mtu ambaye anaweza kurekebisha, kubadilisha maneno ya kitabu hiki. Kwa hiyo kimeteremshwa kwa haki, sio kwa batil. Wasidqi, na kimeteremshwa kwa ukweli, sio kwa uongo. Alladhi la yushabihu bilbatili au hazlin, la yushabihuhu, la yushabihu batilun au hazlun. Aya za kitabu hiki hazifanani na batili yoyote. Batili huwa ni kama vitu tunavyotunga sisi, vitu vya kufikirika. Akaandika mtu hadithi ya mapenzi, ngano, mashairi na vitu vingine. Kakaa na kalamu yake chumbani, akabuni, akasawazisha, akasema bora neno hili niondoe. Anavutia tu akili za wasomaji, kitu katunga mwenyewe mtu, hicho ndo kitakuwa hazlin. Lakini Qur'an inaambiwa wama huwa bilhazli, hii sio hazli, sio vitu vya kufikirika, vya kubuni, vya kutunga, ni vitu ambavyo viko kwa haki, vyote vina faida. Kwa hiyo wewe uliyepewa kitabu hiki, faabudillaha mukhlishan lahu ddin, tumia maelekezo ya kitabu hiki ya kuongoze kuishi maisha ya ibada, umwabudu Allah kwa kumkhalisia dini yako. Mfumo mzima na mwenendo wa maisha yako uendane na ridhaa na matakwa ya Mola wako. Kitabu hiki ni mwongozo, tumeambiwa hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo kisome kama unatafuta ule mwongozo, mwongozo unaopata humu uutie kwenye implementation, maisha yako yawiane na maagizo ya hiki kitabu. Faabudillaha wahdahu, muabudu Allah peke yake kwenye maisha unayoishi kwenye ardhi yake hii. Mukhlisan lahu fi ibadatika, kwenye ibada zako uwe unamkhalisia Allah, kila kitu ufanye kwa ajili yake. Mtume kaambiwa ni kiigizo chetu. Baada ya kufa Mtume, watu walioingia kwenye Uislamu walikwenda mpaka kwenye nyumba za Mtume kuuliza maisha ya Mtume, dini ya Mtume, vipi alikuwa anafanya. Mama Aisha akawaambia, kana khuluquhu alquranu, tabia ya Mtume nyie someni hiyo Qur'ani tu, chochote kilichoelekezwa humo yeye alitekeleza, chochote kilichokatazwa humo yeye alijizuia na alikataza watu wengine. Alichotekeleza kawaamrisha watu, kwa sababu yeye ni kiongozi, wamfuate watekeleze, na alichokatazwa yeye kajizuia na akawaambia watu wajizuie. Isomeni Qur'ani, inavyoelekeza Qur'ani ndo tabia ya Mtume. Vipi alikuwa anatumia saa zake 24 za kila siku, usiku na mchana? Mama Aisha akawaambia, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi. Ahyan ni plural ya neno hin. Mtume alikuwa ni mwingi wa kumdhikiri Allah kwenye mazingira yake yote, kwenye hali zake zote, nyakati zake zote, yeye alikuwa anamdhikiri Allah. Lakini dhikri yenyewe sio ile ya kirama. Mtume akimdhikiri Allah, kila analolifanya kwenye maisha yake lazima aliunganishe na Allah. Akitaka kula chakula anaanza bismillahi. Akiingia sokoni kuna maneno anayaunganisha kuingia kwake sokoni na Allah, anasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au adhkari nyingine. Kaingia chooni, mnajua anasemaje, akitoka anasemaje, akiingia nyumbani kwake anasemaje, akitoka anasemaje, akinunua nguo anasemaje, akiivaa anasemaje, akijitizama kwenye kioo anasemaje. Kila jambo analolifanya kwenye maisha yake lazima alisajili kwa Allah, kwa dhikri maalumu analeta. Si tunajiendea tu, ukisharudi nyumbani msosi tayari, hata bismillahi unasahau.
Unapiga ubwabwa wako, ukiondoka hapo na miunzi hata alhamdulillah usemi. Yani wewe umejitegemea kabisa, huna mfumo, huna utaratibu, wewe upo upo tu. Yeye Mtume hakuwa hivyo, kwa sababu alikuwa anaenda na maagizo haya, fa'budillaha mukhlisan lahu din, muabudu Allah ukiwa na ikhlasi kwenye mwenendo wako wote wa maisha, kwenye dakika zako zote za siku moja yenye saa 24, usiku na mchana, mambo yote unayoyafanya yaengeji kwa Mola wako. Huko yatasajiliwa kuwa ni ibada, na siku ya malipo kila kitu utakuja kulipwa. Unapojifanyia tu mwenyewe kienyeji bila ya formula, mengine yanakuwa hayatambuliki kama ni ibada. Umepoteza muda tu na ukatumia nguvu na pesa zako, halafu usipate faida yoyote kama hujui kuishi kwa kufuata utaratibu. Fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, fa'budillaha wahdahu, muabudie Allah peke yake. Mukhlisan lahu fi ibadatika, ufanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah kwenye ibada zako zote. Mambo yote unayofanya yanaweza yakawa ibada ukifata utaratibu. Ukiuacha tu utaratibu haziwi ibada tena, umefanya tu kwa mazoea. Wala taqsid biamalika, sikiliza vizuri, wala taqsid biamalika, usikusudie, usiwe na nia kwenye amali yoyote unayoifanya. Waniyatika, na unapokusudia kufanya jambo usiikusudie hiyo nia yako, hilo kusudio lako, ghaira rabbika, usikusudie zaidi ya kutaka radhi ya Mola wako. Lolote lile. Unataka kulala na mwenzako nyumbani nobe, basi pia kuna dhikri za kufanya, sio uende ukakidhi matamanio yako tu uondoke. Kitendo kile pia kinakuwa ni ibada, tena ni ibada muhimu sana. Huenda Allah pale akatengeneza kiumbe mpya. Kwa hiyo lazima uingie kwenye amali ile kwa utaratibu. Mtume ndo kaambiwa hivyo, fa'budillaha mukhlishan lahu din, bimaana fa'budillaha wahdahu, ishi maisha ya kumwabudu Allah peke yake. Mukhlisan lahu fi ibadatika, umfanyie yeye Allah ikhlasi kwenye ibada zako zote. Wala taqsid biamalika, unapotenda amali yoyote usikusudie kwenye amali hiyo unayoitenda. Waniyatika, na unapotia nia wakati ukifanya hiyo amali usikusudie kwenye hiyo nia yako ghaira rabbika, zaidi ya kutaka radhi ya Mola wako. Kila kitu ukifanya kwa ajili ya Allah kitabarikiwa, kitakuwa ni ibada, na siku ya malipo utakuta malipo yake umeshaekewa. Ukikosea fomula hizi utafanya mengi, muda mwingi, lakini yote yatakuwa yamepita tu, hayakuzingatiwa kuwa ni ibada na hupatii thawabu. Umetumia time, umetumia pesa, wakati mwingine umetumia nguvu zako, halafu vikawa hivi vitu vyote useless, havitambuliwi kwa kukosea utaratibu. Ala, zindukeni mufahamu, lillahi dinul khalis, mwenendo mzuri wa maisha akusudiwe Allah kufanyiwa, kuendewa mwendo huo wa maisha. Ala lillahi dinul khalis, ai maana yake ala fantabihu, zindukeni, tanabahini, fahamuni. Ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha taala, hakika ya Allah mtukufu, la yakbalu illa ma kana khalisan liwajhihi lkarim. Munafanya mengi nyinyi hapa, lakini eleweni Allah halikubali lolote katika mnayoyafanya ila mnalolifanya kwa ajili yake, kwa kutaka radhi zake tukufu. Hilo ndo anasema hili mja wangu kanifanyia mimi, analichukua na analipiga thamani. Mengine mnayofanya kwa mazoea, naambiwa innamal a'malu binniyati. Sasa lazima unapotenda amal uwe unayo nia, na hiyo nia umkusudie yeye. Unatoa sadaka, basi moyoni sema unfiquhu fi sabilillah, natoa shilingi yangu hii kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah.
Kama unavyosali hapa ukaambiwa unuie, na ukitoa nuia, ukitaka kufunga unanuia, ukifanya lolote la kheri nuia, halafu ulifanye kwa utaratibu kama unavyoelewa hili linafanywa hivi, ukusudie radhi ya Allah. Allah anakuona, anakupima moyoni, na kila kitu ulichokifanya kwa ajili yake anakutunzia. Siku ya malipo utakuja kukuta thamani yake kwenye mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaambiwa tutanabahi na hilo. Ala, zindukeni, fahamuni, lillahi dinul khalis. Mwenendo mzuri wa maisha ya mtu wenye manufaa ni kuishi na kutenda kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Ala fantabihu ayuha nnas, zindukeni mtanabahi enyi watu. Inna Allaha taala, hakika ya Allah mtukufu, la yakbalu, hakubali katika yanayotendwa na watu, illa ma kana khalisan liwajhihi lkarim, isipokuwa analikubali lile jambo lililofanywa kwa ikhlasi, aliyelifanya alikuwa anakusudia kupata radhi ya Mola wake mtukufu. Liannahu, kwa sababu yeye Allah almutafarridu bisifati luluhiya, ni peke yake Allah aliyepwekeka katika sifa za kuabudiwa. Kwa hiyo kila unalolifanya hebu litengeneze katika utaratibu wa kuwa liwe ibada, na hiyo ibada yako umkusudie kumwabudu yeye Allah peke yake, ndiye aliyemiliki siku ya malipo. Ukifaulu katika kupima mambo yako na kuyaweka kwenye mizani huu, we ukiondoka duniani tajiri. Mambo mengi umefanya na umeyafanya kwa kiwango, utayakuta kwenye hisabu yako. Unayoyafanya kwa mazoea, hujamkusudia Allah, hayatambui, hayawezi kuwa regarded kuwa ni ibada. Kama umefanya ndo umefanya, lakini wewe kama ulikuwa unacheza hivi, ufanya vitu hukuwa serious wakati ulipofanya. Allah ndiye anayeabudiwa, kwa hiyo yafanye mambo yako yawe ibada. Anayeabudiwa hayakubali. Almuttaliu ala sarair, muelewe Allah anayajua yaliyomo katika siri za nafsi zenu, wadhamair, na anayajua yanayozingatiwa na nyoyo zenu. Kwa hiyo wewe ukifanya jambo lako liunganishe kutoka moyoni kabisa, ulikusudie kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Allah akitambua analisajili ni ibada na utakuta malipo yake. Wa maana alkhalis, na maana ya neno khalis asafi, maana yake ni kitu safi. Inna Allaha jamilun yuhibbu ljamala, Mtume amesema Allah ni mzuri na yeye huwa anapenda vitu vizuri vizuri. Mkimpelekea pumba anakataa, tupilia mbali, hii haina maana. Nyingine yasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah mwenyewe yuko neat, ni msafi mzuri, hapokei tu vitu vibaya vibaya vichafu vichafu, huchagua vilivyo vizuri. Asema hiki kimenyoka, hiki quality, anachukua vitu kama hivyo. Kwa hiyo anavyosema ala lillahi dinul khalis, din ni mwenendo mzima wa maisha yenu tangu unapoamka mpaka jua linatua, na kuanzia unapolala mpaka utakapoamka tena. Siku yako yenye saa 24, tumia neema alizokupa Allah ya viungo vyako vya mwili, mali yako na kila kitu chako kwa ajili ya kupatia thawabu. Lazima uwe mwerevu kwenye anga hizo. Usipoteze muda wala usipoteze nguvu zako wala mali yako for nothing, bila ya kupatia faida. Fanya kiwe safi kwa ajili ya Allah na yeye aridhike. Akiridhika hichi kitu safi kanifanyia mimi mja wangu, wallahi anakienzi, anakitunza, anakilea, kinakuwa, utakuja kikukuta kina malipo yameongezeka thamani. Wa maana alkhalis, maana ya neno khalis asafi, maana yake khalis ni kitu safi, dini safi, mwenendo safi wa maisha anaoishi mtu, iwe anaishi kwa ajili ya Allah. Huo ndo mwenendo safi. Fi shawaibi shirki wariyai, min shawaibi shirki wariyai, hicho unachokifanya kiwe ni kitu safi, kimeepukana Na vile viashiria vya ushirikina na viashiria vya kufanya riaa, kujionyesha kwa watu kwa ajili ya Allah tu. Isiwe unafanya watu wakuone, watu wakusifie, watu wakusikie, au unafanya kwa ajili ya miungu ya wazee wako, au unafanya kwa ajili ya watu fulani. Nataka nifanye akina fulani wajue nimefanya nini, wanihesabu na mie mwenzao. Sasa wewe utakuwa unawafanyia wale. Fanya kwa ajili ya Allah kila kitu, na Allah akiridhika umefanya kwa ajili yake, wewe umewekeza, hakijapotea hicho. Kwa hiyo dini, mfumo mzima wa maisha utamalaki kiumbe kuwa kaungana na muumba wake. Anayoyafanya anayafanya kwa ajili ya Allah, yote yatakuwa ni ibada na atayakuta siku ya malipo. Walladhina takhadhu min dunihi awliya, the opposite of the case, kinyume cha kufanya kwa ikhlasi. Walladhina takhadhu min dunihi awliya, na wale watu wengine wanaojifanyia waola badala ya Allah. Kafanya lakini kwa ajili ya kuwafeva akina fulani, anatafuta radhi za akina fulani, anataka kufata mfumo wa wazee wake kwenye mila yao ya jadi, anajionyesha kwa watu, kajifanyia miungu mingi. Kuna vitu vingine vinakuwa na dual target. Anafanya mtu kwa mfano swala, hakuna mtu anayetaka swala ya mtu. Swala tunaswali kwa ajili ya Allah, lakini wallahi pia hata hiyo swala inaweza ikaharibika, Allah akaikataa. Inawezekana siku kama hizi mbaya tulizonazo, mtu haji msikitini, lakini sasa hivi kati ya nia kishajaza fomu, jina limerudi. Unaona, anasema bwana, jimboni kwangu bwana, watu kama hawakukuona kwenye mambo ya kijamii wanasema huyu si mwenzetu. Kwa hiyo pakifiwa kafika na ubani anatoa siku kama hizi, anatafuta kura. Unaona? Lengo atafuta kura. Pakiadhiniwa yumo msikitini, anasema hawa usiposwali watasema yule kafiri tari kusala. Kwa hiyo anakuja msikitini kwa wakati, lakini hajaja kwa ajili ya Allah. Anakuja watu wasije wakamdhania vibaya, na kipindi hichi tete, kuna jambo anataka hapo, nia yake iko kule. Mmefahamiana? Dhamira yake iko kule. Kwa hiyo na Allah naye huwa ananuna. Sasa huyu mja wangu hichi kitu hasa hajanifanyia mie, ana sababu ya kufanya hivi, ana jambo lake huyu. Kwa hiyo hilo jambo lako hilo Allah atakusupport, unaweza ukalipata. Nyoyo za watu zitakuelekea, watu watakukubali. Hata ukishapata ukiwanunia, hupiti jimboni, haina shida, lakini si ushapata, ulifanya kwa lengo, na lile lengo Allah kishakusaidia limekuwa basi. Kwa hiyo sala ulisali, lakini anayezipima zile sala anasema hii sikukusudiwa mie, hupati thawabu ya sala. Ndio maana ya kutumika hili neno ad-dinul khalis. Na kinyume chake aliyekuwa hana ikhlasi, hafanyi kwa ajili ya Allah, ndo hawa walladhina takhadhu min duni llahi awliyaa, wale watu wanaojifanyia waola badala ya Allah. Wanapofanya mambo yao wanakuwa na intention nyingine, wanadhamiria kitu fulani, sio Allah. Ukiwaambia jawabu yao inakuwa ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. We kwa nini unaabudu kitu fulani? Mie kwani mpumbavu? Mie siabudu kile kitu, namwabudu Mungu huyo huyo, lakini pale ndo ninapitishia ibada zangu, kutoka pale ndo zitapelekwa vizuri kwa Allah. Allah hajataka medium of communication, hajamwekea mtu pazia. Kila mtu ana access ya kuzungumza na Mola wake, kumuomba Mola wake, kutubu kwa Mola wake. Sio mwambie mtu nitubie, niombee msamaha. Hapana, wewe mwenyewe ndo uombe msamaha, hujawekewa pazia wala pingamizi. Jirekebishe tu wewe mwenyewe baina yako na Mola wako, tengeneza muamala mzuri. Ila kuna watu lazima wapitie kwa wasita, nipitie kwa fulani, fulani ndo akaniombee. Omba. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa Wale wanaojifanyia waola badala ya Allah. Ai, maana yake wa haulai lmushrikuna, hawa washirikina wenye kuabudu miungu mingi ikiwemo masanamu na vitu vingine. Alladhina, washirikina ambao abadu min dunihi, wanaabudu badala ya Allah, authanan, wanaabudu vitu vya kutengeneza. Wathan huwa ni kitu kilichofinyangwa, pengine pamefanywa mota ya chokaa na udongo likafinyangwa sanamu, hilo wathan. Sanam mara nyingi huwa ni vitu vilivyofanywa kutokana na metal, madini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa ni authan, masanamu. Sasa watu hawaabudii masanamu directly, lakini mtu utakuwa ni mwanachama wa chama fulani, mtanisamehe wenye vyama, unayoyafanya we ni Muislamu, lakini huyafanyi kwa ajili ya Allah, hayamo kwenye vigezo vya dini, unafanya kwa mintarafu ya taratibu zako za hilo kundi lako. Unafanya lakini hayamo kwenye vigezo vya dini, unafanya kwa mintarafu ya jambo lako na kundi lako. Hilo pia linakuwa ni sehemu au aina ya wathan, unaabudu Mungu mwingine, kwa sababu huyu kakuwekea taratibu. Unapofanya mambo yako huzifati taratibu za Mola mmoja, zipo huzitaki. Sasa watu wote wasioridhika na taratibu za huyu Mola mmoja wakaabudia vitu vingine kinyume na anavyotaka huyu Mola mmoja, ukiwaambia kwa nini mnafanya hivyo, yakuluna, wanasema ma naabuduhum, si hatuwaabudu wale, sisi hatuwaabudu wale, ila isipokuwa kwa sababu moja. Mnapoona tunapitishia kule ibada zetu, tunapozifanya kwa utaratibu ule, liyukaribuna ila Allahi zulfa, wale wachukue zile ibada zetu, wao ndo watozisogeza kwa Allah, watazisogeza karibu na Allah, Allah atazikubali. Kwa hiyo lazima upate wa kukupelekea amali zako, wa kukusawazishia amali zako. We ushaziharibu, unawapelekea wale wazisawazishe, alafu wao ndo waende wakamwambia Allah, hizi ziko safi sasa, tumesawazisha, tumerekebisha ibada za mja wako. Na Allah hataki kupita njia ya mzunguko kama hivyo. Ai, maana yake wanasema ma naabudu hadhihi alaliha wal asnami, sisi hatuabudii miungu hii abstract isiyoonekanwa, miungu ya kufikirika, wala hatuabudii masanamu yanayoonekanwa, ila isipokuwa mkiona tunafanya hivyo tuna makusudio yetu, liyukaribuna ila Allahi qurba. Hii miungu ambayo abstract au miungu ambayo inaonekanwa, hii ndiyo itakayotukurubishia amali zetu kwa Allah, ziwe karibu na Allah. Wayashfa'u lana indahu, na hawa ambao ibada zetu tunazipitishia kwao, tunategemea watakuwa ndio waombezi wetu mbele yake Allah. Pale tulipofanya chini ya kiwango au tulipoacha utaratibu, hawa tuliowafanyia ibada watatusawazishia, watupelekee kwa Allah zikiwa ziko sawa. Qala Sawi, mwanawachuoni mmoja Sawi amesema, kana almushrikuna idha qila lahum, washirikina wenye kuabudu miungu mingi ikiwemo masanamu walikuwa wanapoambiwa man khalaqakum, kwani nyie mmeumbwa na nani? Mbona miungu yenu hii naona mmenunua kwa wasanii wachongaji, mingine mmetengeneza wenyewe. Kwa nini mnaabudia vitu vilivyotengenezwa? Nyinyi mnaoabudu, kwani mumeumbwa na nani? Ni hoja ya msingi, iko wazi. Wakiambiwa man khalaqakum, kwani nyinyi mumeumbwa na nani? Nani kakuumbeni? Wa man khalaqa samawati wal arda, na ni nani kwani aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, mkiwemo nyie, wanyama wenu na vitu vingine. Nani kaumba? Waman rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, Ni nani mola wenu nyinyi na mola wa baba zenu waliopita huko zamani? Maana kama hili jisanamu mnaloabudia, tunajua hapa limewekwa tarehe ngapi, mwaka gani, na nani aliyelileta. Inakuwaje liwe Mungu na nyote akili zenu ziamini kuabudia hili? Kwani nyie mmeumbwa na nani? Nani kaumba mbingu na ardhi? Nani aliyewaumba nyinyi na aliyeumba wazee wenu waliotangulia? Fayaquluna Allah. Kwa hapa huwa hawana jawabu nyingine, husema Allah ndo muumbaji, Allahul Khaliq. Wanajua dunia nzima, wanajua ulimwengu una mwenyewe, yupo the creator, muumbaji. Haya, kwa nini hamna mahusiano naye, mnaabudia vitu vingine? Fayuqalu lahum, huwa wanaambiwa pia, fama maana ibadatukum lil asnami, hichi kitendo cha kuabudia kwenu masanamu kina maana gani? Kwa nini mnaabudia masanamu? Fayaquluna, walikuwa wanasema litukaribuna ila Allahi zulfa, tunapitishia ibada zetu kwa Lata, kwa Uza, Manata, Hubal na wengineo, tunategemea kupitia hapa hawa ndo watazipeleka zikiwa salama ibada zetu kwa Mungu Allah. Jengine, sababu nyingine ya kuabudia hawa, watashfau lana idahu, makosa madogo madogo tunayoyafanya, hawa waungu hawa ndio watakaokwenda kutuombea mbele yake Allah. Amali zetu watazisogeza zikiwa nzuri, na makosa yetu wao ndo watakaotuombea mbele ya Allah. Sasa Allah kwenye aya hii anasema wanaodhana hiyo, wanao imani hiyo, inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Allah anakwenda kuhukumu baina yao kwenye mambo waliohitilafiana nayo. Maana hata nao wana hitilafu zao za kiitikadi, za kimkakati. Allah atakwenda kuhukumu baina yao kwenye yale mambo waliohitilafiana. Yahkumu baina alkhalaiqa yauma alqiyama, Allah atakwenda kuhukumu baina ya viumbe siku ya Kiyama, fima ikhtalafu fihi, kwenye mambo waliohitilafiana, min amri dini, katika masala ya dini. Fayudkhilu almu'minina aljannata, baada ya kuwahukumu walioshiba imani na wakafanya mambo yao kwa mujibu wa imani, Allah atawaingiza peponi. Allahumma ja'alna minhum. Walkafirina nara, na walioukataa ule mpango wa Allah, nidhamu ya Allah, dini ya Allah, atawatia motoni. Tena atawatia wao na hiyo miungu yao waliotegemea itawaombea, anawatia motoni na miungu yao, kwa sababu si walisema ndio watakaokwenda kuwaombea. Sasa hapa duniani Allah amewaambia, kawafikishia ujumbe huko kwenye Suratul Anbiya, antum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah ndiyo kuni za motoni, ndo nishati ya motoni. Hikma ya kuwekwa wao na miungu yao ni kwa dhana hii, hawa ndio watakaosogeza ibada zao na hawa ndio watakaowaombea. Sasa kama hawa ndio mliowaabudia, kuweni nao pamoja, mupate ule msaada wao wa karibu. Ndo maana yake. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Hayo yote wanayoitakidi ni uongo, yote wanayoyategemea ni uongo, na Allah hamuongoi mtu ambaye kashikilia dhana ya uongo halafu ule ukweli ndo anaukufuru. Kadhibun, anachosema yeye sio kweli, sio sahihi. Kafarun, kapewa cha kweli kakikataa. As simply as ABC. La yahdi, Allah hamuongoi, hawezi kufanikiwa. Man huwa kadhibun, mtu yeyote ambaye ni muongo, kashikilia muongozo batil, sio sahihi alichoshikilia, hamuongoi, hawezi kufanikiwa, haendi pema. Kafarun, ule wema wenyewe usahihi kaonyeshwa, lakini kaukataa. Hasa kama kakataa njia sahihi, anaongokaje? Ashike hicho anachoshika mpaka siku ziishe, alafu mwenyewe ataona matokeo baadaye.
Kutokana na muda, inshallah leo tuweke hapa, muda umeenda, ila narudia tena, tumesoma hizo aya tatu leo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, minallahi, umetoka kwa Allah, al-Azizil Hakim, mwenye nguvu na mwenye hikma. Inna anzalna ilaika alkitaba, sisi tumekuteremshia kitabu ewe mtume, au wewe muumini unayesoma aya hii, tumekuteremshia kitabu bilhaqi. Hichi hakikuja kiupuuzi, ni kitabu kimeshushwa kwa haki, kina lengo maalum. Lazima na wewe uendane na hilo lengo ndo uweze kufanikiwa. Sasa basi, kwa hivyo faabudillaha mukhlishan lahu din, maisha yako yote ukiishi hapa, ishi kiibada, muabudie Allah, tena mwenendo mzima wa maisha yako uwe safi kwa ajili yake, ajue unaishi kwa ajili yake. Ala, eleweni kwamba lillahi dinul khalis, dini safi, mwenendo mzuri wa maisha ni ule ambao mwenye kwenda mwendo huo anataka radhi ya Allah. Huyu ndo anaenda vizuri, yuko sawa. Walladhina takhadhu min dunihi awliya, na wale watu wote ambao wanajifanyia waola badala ya Allah, wanafanya sivyo Allah alivyotaka, na alivyotaka Allah wao wanakataa. Ukiwauliza kwa nini, hoja yao wanasema ma naabuduhum, sio wapumbavu kwamba tunaabudu masanamu, hatuwaabudu hawa ila isipokuwa kwa lengo, yani kuabudu ndo wanaabudu, lakini ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu isipokuwa kwa lengo la kuwa wao watukurubishie amali zetu kwa Allah ziwe karibu. Inna Allaha, hakika ya Allah, yahkumu bainahum, atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, kwenye mambo yote ambayo wao hapa duniani walihitilafiana, maamuzi yake watakwenda kuyakuta kwa Allah. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atakwenda kuhukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, kwenye yote ambayo walihitilafiana kwayo, suluhisho watalikuta kwa Allah. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, lakini ieleweke kwamba Allah hamfaulishi, hampi hidaya, hawezi kufanikiwa mtu ambaye ni muongo kwenye alichoshikilia ni kitu cha uongo, ni feki, na cha kweli alipohubiriwa kwacho kakikufuru. Huwezi kufanikiwa. Usifanye wewe ndo unafanya, fanya hivi, unasema hiyo mimi sitaki, halafu ufanikiwe. How comes? Kwa hiyo tunaishia hapo kwenye aya ya tatu. Allah atuwafikishe kujua kila linalo kheri nasi na atuwezeshe kulitekeleza, na atujulishe linalo shari nasi na atupe uwezo wa kuepukana nalo. Muda wetu ukiisha, tunamwomba Allah achukue roho zetu hali ya kuwa akaturidhia, na uko mbele ya safari akatuweke katika orodha ya waja wake wema waliofanikiwa. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.